Gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Asili TV bwana, huu ni mwendelezo wa makala ambayo ya kilimo ambayo yanaendelea kutolewa. Basi leo nipo maeneo ya ASAM HortE ambapo tunaendelea kujifunza kuhusiana na uzalishaji wa zao la mgomba. Basi kama tulivyoangalia kipindi kilichopita, leo niko na mtaalamu ambaye yeye ataielezea ni jinsi gani zao la mgomba linapandwa mpaka linafikia hatua ya nini, ya uvunaji. Basi karibu sana mtaalamu, habari yako?
Salama tu.
Basi tungependa tukufahamu kwa majina kwamba ni nani na unafanya kazi gani?
Kwa majina naitwa Shekinah, inafahamika zaidi kama Kidoti, na ni mtaalamu wa masuala ya agronomy ya udongo kutoka ASAM HortE.
Basi karibu sana Asili TV ili uweze kutuelezea ni jinsi gani mmea wa mgomba unaweza kupandwa mpaka unafikia stage hii hapa. Asante, karibu kwa kuelezea.
Asante. Kwa mgomba, upandaji wake hautofautiani sana na upandaji wa maembe ambao tulielezea. Ukiingia YouTube utakuta video ambayo tulishaiweka. Upandaji wetu wa migomba utaanza kwa uchimbaji wa shimo, ambao shimo hilo litakuwa na urefu wa 60 mpaka 90 upana na urefu wa 60 mpaka 90. Kwenye upandaji wetu utaweka mbolea ya samadi iliyoiva ambao utaichanganya na udongo kwa ajili ya kupandia kipandio, na kipandio utakachopandia ni kipandio kama hiki hapa, japokuwa hiki hakijakuwa vizuri. Utajuaje kwamba hiki kipandio ni kizuri, yani kinafaa kwa ajili ya kuestablish mmea unaofaa? Kipandio hichi kinatakiwa kiwe na majani marefu. Kwa hiyo kwenye upandaji wako utachukua kile kipandio ambacho ulikuwa umekinyofoa au umeking'oa pembeni ya mmea uliokuwa. Ukiking'oa hicho kipandio, utakuja utakiweka kwenye shimo lako refu, kwenye hilo shimo ambao kwenye kipandio hicho utaweka kwenye hilo shimo ulilochimba, kisha utakuja utafunika kutumia ule udongo ambao ulichanganywa na samadi iliyoiva. Utaweka, utahakikisha kwamba kile ambacho kinafanania na kitunguu kimefunikwa vizuri, lakini majani yako nje. Baada ya hapo utapatia umwagiliaji, kwa sababu mti wa mgomba unapenda sana nini? Kumwagiliwa. Lakini pia hiki kikonyo chako sio kwamba unakichukua muda wowote. Nini ni vizuri sana kuja kuking'oa au kuja kukipandikiza kipindi cha mwanzo wa mvua. Kama mvua zinakaribia kuanza, ndio utakuja utakipandikiza, kwa sababu kinahitaji maji mengi kwa ajili ya ukuaji.
Labda umeongelea kwenye umwagiliaji, labda ni muda gani sahihi ambao unatakiwa kumwagilia mche wako wa mgomba?
Mche wa mgomba umwagiliaji wake sio kwamba unatakiwa ratiba. Utakuja mwenyewe utaangalia kwamba mti wangu umeishiwa maji, nahitaji kuumwagilia.
Labda na mche mmoja wa mgomba unahitaji maji kiasi gani, labda milimita ngapi au ndoo ngapi za maji ili kuweza kuwa vizuri?
Kwa mti wa mgomba unahitaji milimita, sio milimita, actually ukimwagilia hakikisha kwamba maji yametuama kiasi, lakini sio mengi, maana yakizidi yataozesha.
Okay. Asante. Basi labda ni mpaka mche wa mgomba unafikia hatua ya kuzaa, labda unatumia muda gani mpaka unafikia hatua ya kuanza kutoa tunda la ndizi?
Kutoka upandikizaji mpaka kuja kutoa tunda la ndizi inachukua takriban miezi 9 mpaka 15 kutegemeana na aina ya ndizi uliyotumia.
Na kwa hapa Tanzania kuna migomba ya aina nyingi, si ndio? Naamini kwamba kuna zile changamoto ambazo mnazipata wakati wa uzalishaji wa mgomba kuanzia stage fulani mpaka inafikia stage ya kuzaa. Labda ni changamoto gani ambazo mnazifikia kuhusiana na hiyo mgomba?
Changamoto ziko nyingi, lakini akisema kama changamoto utasema tu namna ya kuziepuka au kuandaa sehemu nzuri kwa ajili ya hiyo mgomba.
Ndio.
Kwanza kwenye upandaji wako, safisha shamba. Hakikisha kwamba umeng'oa visiki vyote, umetoa magugu, umelima vizuri, lakini pia nini, umefanya harrowing kwamba angalau shamba lako liwe leveling. Ukipanda mtu hata akija kutembea anakuja anaona kweli migomba imekaa imenyooka. Baada ya hapo utakuja utachimba mashimo. Uchimbaji wa mashimo yako utakuwa spacing kutoka mstari mpaka mstari angalau mita 2, na kutoka shimo mpaka shimo na iwe mita 2.
Mtaalamu, labda Ni management gani au ni vitu gani vya kuzingatia ambapo unatakiwa kuvifanya wakati mgomba wetu unapandwa mpaka unafikia mpaka tunaona bana mambo sio mabaya, ndizi ni kubwa kiasi hiki? Labda ni management gani ambazo umezifanya mpaka zimefikia hapo?
Management kutoka upandaji mpaka ukuaji wa ndizi inakuwa vizuri hivi. Kwanza kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba kwenye upandaji wake kuna sheria unazotakiwa ufuate, ambazo ndio hizo nimekuambia, unapandia mbolea, mbolea yenyewe inatakiwa iwe samadi iliyoiva.
Ndio.
Baada ya hapo ukishaweka utaweka na maji kama nilivyoelezea. Lakini kuna management sasa baada ya kupanda ili mgomba wako endelee kustawi vizuri. Kwanza utahakikisha kwamba kila baada ya muda fulani majani yakiota basi palilia, ili kupunguza kwamba kusiwe na mashindano kati ya mgomba na majani katika kupata chakula. Alafu pia unatakiwa ufanyie mulching au matandazo. Ufanyie mgomba wako matandazo kuuzungukia. Lakini pia unatakiwa umwagilie kama nilivyokuelezea awali kwamba unatakiwa umwagilie ukiona hasa kwenye kiangazi unahitaji maji mengi sana. Lakini pia unapozidi kuendelea kukua, sababu sio kwamba umezaa tu unauacha, unatakiwa kila baada angalau miaka miwili mitatu basi zungushia mbolea kwenye mgomba wako, angalau uwe unazidi kuupa nutrients uendelee kukua. Zaidi ya hapo pia unatakiwa uwe unapunguzia, ni kuna kuprune matawi. Kama unaona labda tawi limenyauka au tawi limeanguka, unaliprune, unaacha mengine endelee kukua. Lakini pia unatakiwa uprune vikonyo vya huku chini, kwamba vikonyo kama hivi unatakiwa uvipunguzie, mmea ubaki na vikonyo vitatu. Ibaki kwanza mmea wenyewe ambao ndio unaozaa, mwingine unaokaribia kuzaa, lakini na mwingine ambao mdogo na wenyewe ndio nini unakua. Baada ya hapo unatakiwa pia huo una apply madawa ili kwamba upunguze wadudu kushambulia mgomba wako wa ndizi, ndizi yako ikae muda mrefu. Mfano mzuri ni kama hii, hii ni aina ya ndizi inaitwa Malindi. Imetunzwa vizuri kama unavyoona ilivyokuwa, haijashambuliwa na wadudu, inapendeza, haina matobo matobo.
Okay, basi hiyo ndo management na vitu ambavyo unatakiwa kuzingatia wakati unaandaa shamba lako la nini la migomba. Bwana, huu ndo utakuwa ni mwisho wa kipindi chetu cha leo kuhusiana na uzalishaji wa zao la migomba. Bwana, mtangazaji wako naitwa private presenter Chris Samson Minga, Chrissniper. Asanteni sana, karibu sana, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment Asili TV. Asante.